Dem ananiambia ni sniff sniff cocaine hapa. Ananiambia kuna biz bigi sana ya madre na nataka tukue involved.
Beyond the wall there is a land. Bado ni yangu. It's an extensive land. So you can have it. Only if unajua ni watu wangapi watakuwa wakilook up to you wanasema, "Man, I want to be like Moha Classic.
Let's
I want to make money like Moha Classic."
I thank God. Sasa nimejua what you do. So kutakuwa na nini gani nikuchukue hivi nikupende kwa makarao? Oh, nitakuwa nisha geuka into a snitch. You know what I can do this.
Mr. Kisai, why should I love you? Moha, if I wanted to love you, ningekukuja nikwambie. But unajua mimi sitaki. I want to bring the old Moha but in a new version.
Ilishaje? Tulimaliza aje? Unajua end game ilishaje?
Tushamaliza hiyo kitu.
Sema tu tulimaliza nini?
Niachilie, tushamaliza.
Unajua end game ilishaje? Wewe nani wewe?
Achana na yeye, achana na yeye, achana na yeye,
Na huyu msee, kama uliachwa na manzi yako tuliachwa.
Nakuja kunijua.
achana na yeye. Haikuwa blackmail. Nimetafuta msee juu najua anakutaka vibaya sana. Na nikamwacha naye hapa hivi, kitu next tunakuokota kwa mochari.
Oe, nikuulize.
Yo, Moha, umeniita. Rada ni gani?
Ushisikia about cocaine? Ushaiona kwa macho?
Nimeisikia lakini sijaiona kwa macho. Kwani what's going on?
Oh. Kuna dem ananiambia ni sniff sniff cocaine hapa. Ananiambia kuna biz bigi sana ya madre na nataka tukue involved.
So that hiyo ndo chenye alikuwa anadai.
Anani bribe jo, ananiambia at the end of the day anipatia 100 million. Don't know it's a joke ama.
100 million? I doubt kama anaweza ipata. But ngoja, one thing amesema. Baby girl, ulikuwa unatumia hard drugs?
Sijasema nilikuwa natumia, nimesema I used to sell.
And first of all unaniambia maybe uko na lunch na nini, naweza taka pia kujua.
Are you ngoja. Moha, Moha.
Yeah, me I have a lot of things.
If she was using that shit, me I'm out.
It's okay.
Me I'm out.
So, Moha,
Yeah.
like I was saying, I can give you the land. The land, a mansion, a car, anything you want, just mention it. Yeah. Na siongelelei shamba uone ni shamba kidogo. You see, this land and beyond the wall. Actually hapa kulikuwa na nyumba ikabomolewa. Ndio maana kuna maukuta, but beyond the wall there is a land. Bado ni yangu. It's an extensive land. So you can have it. Only if utanisaidia.
Let's take a look. Let's take a look. Let's take a look.
Yeah.
So, hujaishikwa maybe na makarao ukifanya hii kazi na venye zinakwanga tricky?
Like I said, sifanyi around Kenya bado yet.
Yeah.
That's why I want you to help me nizi direct around Kenya. Yeah, I used to do them outside Kenya.
Na Moha Classic is always recording. Waogopi ma CID maybe wakikama on in your gate ama you're prepared? You're always prepared, you're always ready.
Yeah, I'm always ready.
You're always ready.
Yeah.
You know what to do.
We are risk takers.
So do you think Moha Classic maybe can do that?
Okay. Me, I'm not addressing Moha Classic. I'm addressing you as an individual. Nataka wewe unisaidie.
Mimi ndo naitwa Moha Classic. Si watu around me naitwa Moha Classic TV.
Yeah, wewe. Wewe Moha Classic. I want you to help me supply them.
When I talk about the team.
Wewe unajua this is a lifetime opportunity. Moha, do you have any idea the amount you can get can do to you?
No, maybe you tell me.
Moha, that money can change your life. Can change your dreams, your reality.
The moment I'll maybe think about it, ndaifanya, but siwezi ifanya juu ya 100 million na siwezi ifanya juu kuna kitu nanipatia.
Look, Moha, mi sifanyi because
Let me tell you this. For me, I'm always clean, I have a clean heart na kuna vitu zingine nilisemanga maybe kama hii ndo njia ya kuomoka acha ikae. But for me selling drugs, do you know ni miaka ngapi maybe unaweza kaa ndani juu yake?
Moha, I'm not telling you uone ni kama ni favor na kufanyia. This is something you can do. Na either way, it's either you help me ama ubaki ukikaa and crying for help, ukijaribu kufigure a way that you can get 30 million to buy back the other gadgets. Chukulia kama hii opportunity nakupea ya maisha. Moha, this thing can make you a life, a living mayor.
Unajua ni watu wangapi watakuwa wakilook up to you wanasema, "Man, I want to be like Moha Classic. I want to make money like Moha Classic." This is something that can bring you from sand.
I'll figure it out. Tukupatia answer. But maybe kama tu Go Gadgets watakubali kustay away from me.
Trust me, my words assured. If you help me, Go Gadgets hadi utaiona kwa life yako. Hadi itakuwa imeandikwa kwa history yako ukikufa.
So itakufa anytime.
I won't say yes. Ama sitasema no. But one thing for sure, unafaa kuwa ready for anything that comes your way.
But not selling drugs.
I'm not saying you sell them. By the way,
I even never thought about it.
This is your only way out. Hakuna option ingine uko nayo, Moha. If you do that, you'll have a house, a land. Hii keja hadi hapo unaweza tumia watoi wako. Me, I have nothing when utapata with whomever you want to get them with.
Wagani?
Moha, I'm not saying like I want anything from you. I want to help you. Besides, mi sina beef na wewe. Nataka unisaidie kuuza hizo vitu around Kenya because you are the only person I can look up to and you are the only person I can trust for now.
I knew you had a hidden agenda. Although sikuwa nimekuja nikajua ni nini. I thank God. Sasa nimejua what you do. So kutakuwa na nini gani nikuchukua hivi nikupende kwa makarao? Oh, nitakuwa nishageuka into a snitch.
Mi si mtu wa kupeanwa hivyo. Na mi si mtu wa kupatwa kiurahisi.
Apart from that, apart from selling drugs, why can't we just fall in love then?
Moha,
Hatuseme, you know what, you can give in that, that, and that and that.
me, I don't love you. Me, I don't want love.
So fall in love na mimi uniambie, you know what, I can do this and that and that and that to you.
Mr. Gisayo, why should I love you? Moha, if I wanted to love you, ningekukuja nikwambie. But unajua mi sitaki. Sitaki mapenzi. I want to help you. Now this is a life. Yes, nikikupenda ni kukufanyia favor bado. Juu the same way nikikupenda, I have to take the blame for Go Gadgets. Which is sitaki kuichukua because it's not my responsibility. Priority yangu ni kukusaidia wewe.
But mliniweka ndani the family.
I want to get you out of that gadget. Nataka kutoa sioni kutoa everything hadi usiwaiona Go Gadgets, uko unaiona kwa mbali. Yeah, exactly. So nataka nikurudishe life ulikuwa but in another way. I want to bring the old Moha but in a new version. I want you to have a land, a mansion, a car, something that you can present to the people. You know what? This is what I had to do.
Panda gari, go home, let me think about it. Bye bye. Okay.
Maliza aje.
Ilikuwa tu poa. Shika. Simamisha hiyo. Tumalize.
Oh, nimefika.
Aya. So,
Yeah. Eh. Bro, uko kila mahali, kwani shetani?
Unajua no mse? Niaje?
Bro.
Ah, sina noma na wewe.
Mzee tulinifanyia.
Tushamaliza.
Tulimaliza, unajua nini? Unajua end game ilisha aje?
Tushamaliza, si unajua.
Tulimaliza aje? Unajua end game ilisha aje?
Tushamaliza hiyo kitu.
Sina tulimaliza nini?
Niachilie, tushamaliza hiyo kitu bana.
Unajua end game ilisha aje wewe?
Piga kuilisha.
Eh, unajua ulinifanyia nini? Wewe nani wewe pia wewe? Usinikaribie wewe.
Utatulia wewe.
Nini?
Kwambia mzee utatulia. Umekuja hapa nini?
Sijakuja juu yako.
Intention yako ni nini?
Juu hata unijui wewe, unijui
Ah.
Achana
Achana na huyu msee.
unijua.
na yeye, achana na
Kuja
Kama uliachwa na
yeye,
kunijua.
manzi yako si uliachwa.
achana na yeye, achana na yeye, achana na yeye.
Utakuja kunijua wewe.
Ona.
Kama uliachwa
Achana na yeye, ona.
Wanajuana naye.
nashindwa wanajuana aje.
Najua mnajuana, ona. Nimeambia Moha kila kitu.
So umeleta henchman wako.
Na wewe najua uko na beef na yeye, na yako na beef na yeye.
Sema
Kwanza beef kubwa. So, wewe achana na yeye.
Moha.
Sitaki kuona msee sijui.
Moha, haizi kushika
Sijui msee anafanya nini huyu.
so unafanya
nikiwa hapa.
Shandaa unatokea tu kila mahali kwa life yangu.
kama mliachana si mliachana, shida ni na mnajuana aje kwanza Lili?
Mbona ungeniambia kuna mtu kaa huyu seriously yake? Hivi hivi surely.
Unaletea tu mashida kwa life yangu.
Ona, nimemuita hapa.
Surely, surely.
Sikizeni. Wewe.
Surely.
Nimemuita hapa. Najua uko na beef kubwa na yeye. Na nimesikizana na yeye, so achana na yeye. Lelo.
Juu yako.
Lelo.
Yes.
Ni wawili wewe kwanza nyinyi nitadeal na nyinyi bado.
Buda, mimi usiniongeleshe
Achana na yeye.
Sitaki kukujua na pia unijui.
hivyo. Mimi unijui.
Nyinyi
Wewe nyamaza.
Usikuje kunipiga vitisho hapa.
respect ni ya Lilian. Huyu hata ndio amefanya nikuje hapa.
Don't bark what you can't chew.
Mambo yenyu iko naipanga bado.
Nimekuita hapa, achana na Moha. Nimeongea naye na najua kila kitu. So far I'm in a business with Moha. Na kama mtu anaendelea kuleta na juu then hatutasikizana.
Okay, relax juu yako.
So no beef between you guys. Sawa?
Niambie, niambie.
Nimeongea naye.
Nimetoka mbali, choka, nimetoka mbali.
Nilijua kitambo ilikuwa blackmail.
Nimetoka mbali sana.
Haikuwa blackmail. Nimetafuta msee juu najua anakutaka vibaya sana. Na nikamwacha naye hapa hivi, kitu next tunakuokota kwa mochari.
Mochari, what do you mean about mochari?
Huyu msee ako na beef na wewe.
Mochari gani?
Wedding, msee ameweka wedding ya under mingi na wewe. You are under my world. Sawa? I can give you more money. More.
I know.
Ushashika milioni wewe. So cheza chini.
Unajua tu. It was because of you.
Cheza chini.
Because of you I'm here where I am.
Moha ni kama mimi. Ukimguza unaniguza. If you are messing with him, you are messing with me.
I didn't know. Unajua this, you're the fucking guy.
Sasa unajua namjua. Na wewe?
Make sure you can bark what you can chew.
Nishajua wenye unauzanga nao mambo zako zako, so I know you're in business.
Huyu mtu hadi nimemtafuta kwa sababu venye anakutaka na kutaka vibaya sana. Hakuna business niko na yeye.
It's okay, no problem. Mwambie mwamuitia nini hapa?
Nilikuwa nimeita kuclarify hiyo.
Nini hiyo? Nini ilikuwa nini hiyo ilikuwa
As long as you stay away from Moha. Huyu msee nataka uniangalie. As long as he's good, your money is good.
Na mbona uko na nini na mimi
Unanielewa?
bro, usiniongeleshe bana.
sana hivyo?
Amepoteza bibi.
Unajua kitu ulinifanyia wewe, si unajua ama ukumbuki?
Nilikufanyia nini?
Una play a fool.
Nilikufanyia nini? Si ulijifanyia bro. Si wewe ni cheater. Si you cheated those twin sisters there. You did. Ulifanya hukufanya?
Kuna unfinished business na yeye.
Gani? Situmalize hapa saa hii.
Chana respect to them because I know her.
Situmalize bro, tujue ni gani.
Tumalize tu sasa.
Juu
She's
Maliza tu, ni pause tu kumaliza, sipo.
yangu you keep ona, look, this is my area.
Uliniita hapa wewe?
Moha.
So you'll be fucking around with
Wewe uliniita wewe?
I've not been fucking around.
this nigga around.
Uliniita wewe?
Nimemtafuta kwa sababu najua he has a beef with you.
Uliniita wewe?
Na as long as wewe usikizani na mtu huku,
I guess huyu ndiye anafaa kuniaddress hapa. Huyu ndiye anafaa kuniaddress.
as long as usikizani na yeye, hakuna venye unaweza sikizana na mtu mwingine. So I had to clear your way.
So umesikia tu fiti wewe hizo ilitongwaje? Kadi zote wewe ndio una control. So like this is the amount of control unataka. Me, I'm done with you. Hata nini. But like na nashindwa like mbona una steep this low?
Unajua nashangaa if you are done with me, mbona uko hapa?
Like
For someone mwenye ana step too low ni wewe.
see, mi sija steep low. Me, I'm playing my lane. Lakini wewe unataka kusteep low sana. And it's out of character.
Stay away from my fucking shit. Cheki, achana na shit yangu, sawa? This is my thing, sawa?
Yeah, we do your thing. Kwani yeah, and I'm doing it.
Yeah, and you do your thing by shutting that zip.
We, unafanya nini hapo?
And this part involves
This place is good.
Nyamaza, mimi niko na beef na watu wengine hapa. I deal with big people, not like
Moha, I guess mimi tulimalizana nawe kwa nyumba. After kwa nyumba sasa ingine ikakuwa personal.
Shida ilikuwa gani?
Personal issue.
Ni personal issue gani? Ni
Unajua vitu ulinifanyia.
wedding.
Ulini waste, ulini waste. Mimi nimesave doing my thing, unani waste, ukani waste my life, bro. Sijui kwa nini nakuona. Nakuona unakaa kutoka shetani mbele yangu.
For how long have you been
Ah ah ah. Please really.
nimemjua the moment after the scene.
Just
Nilimtafuta and he told me ako na beef kubwa na wewe sana. So nimemuita hapa kuclear nimwambie you are with me, achane na wewe.
Alafu sana nadhani tu kwa ground natembeanga tu hivyo peke yangu.
Hata utembee na watu 200. Bro, I'll deal with you. It is a personal issue right now.
Ona, look.
Ulini waste, ulini waste, uliniweka ile waste.
Ona beef yenyu mtatafuta baadaye. Nimekuita hapa
Okay,
Lilian, I came because of you.
nikwambie wachana na yeye.
Lilian, nikuulize swali moja.
Mimi nilikuja tu juu yako.
Huyu msee alikwambia nilimkosea aje? Maybe. If you don't mind.
Alisema ulimharibia relationship that he has been saving for a lot. Alikuwa amepangia huyo dem vitu mingi but ukamharibia. I never knew the more chances, but beef yenye alikuwa nayo I had to use him.
Not to use him, but I had to, like, I needed to see him.
Nikataka karibu na yeye.
Nikaribu. Ni mimi niliharibu ama ni wewe uliharibu? Hebu imagine, for instance, ungekuwa una date ama sister wawili. Si ni sawa?
Unataka kurudisha story yenye ulijaribu, unataka kuirudisha
Ukuja kujua hivyo mbele.
Ona.
tena. Ulishaharibu, vitu zilisambaratika. Everything ilienda tu hivyo venye ilienda, venye ulikuwa unataka.
Ndio ukaanza kuuza drug.
Hiyo ndio furaha yako. Hiyo ndio furaha yako.
Ajauza drugs, mi hadi huyu simjui, nimemjua through you.
Hiyo ndio furaha yako.
Because of you and your videos. Niliona kona beef na yeye from what you did to him. Na sasa nimemuita hapa, actually I had no business with him.
Jana tuki drive from Mirema, tukiingia from Mirema, this guy walikuwa nyuma with the Corolla na jamaa mwingine mmoja with the Corolla car.
Eh. By the now kesi yake ndio inarudi back.
You get? Yeah, ile KBY, ile gari fulani. Ni wao walikuwa nayo wakiwa wawili.
Huyu ndo alikuwa nayo.
Yeah. Na sijui mbona mnakaa kunitafuta sana na ni wewe ulifanya kitu, ni wewe ulifanya kitu
Mnatutafutia.
Bro, sijakuja juu yako hapa.
ulifanya.
Eh?
Mimi ndo nimemuita.
Na usini question question hapa.
Na mbona umemuita?
Huyu ndiye anaweza ni address.
Nimemuita nimwambie achane na wewe.
Na si umwambie.
Na sikujua uko hapa.
Na si nimemwambia as long as you are safe is good.
Ningekuja nimejipanga, ningekuja nimejipanga. Ningejua uko hapa. Ningekuja nimejipanga. Eh, ningekuja nimejipanga. Na sasa si ati hivyo bado najipanga. Ni mimi na wewe. Sasa hizi ni personal issue. Mimi na wewe. Yeye ishi.
Mi issue yangu ilikuwa ni clarify things between you two. Ako na mimi. So, lay beef yako low if you know what's good for you.
I lay low. Maybe right now because you are here. And you are here standing right now, right away.
Let me warn you, if anything happens to him, skiza, if anything happens to him, it's unless I say so.
It can't be that way. It will be okay right now, respect.
Or else what?
Or else,
Acha nikwambie tu kitu moja iko hapo hivi.
This is deal. Alright, look, me I can't deal with your beef. Cheki, mkimalizana na issue zenyu, me I'm out.
and I'll be following because me I can't stay with this guy. Bro. Eh? Sasa nimekuja peke yangu. Sawa? Eh?
Usimsukume hivyo.
Usinikaribie pia. Wewe ni bodyguard wake ama nani? I don't care who are you.
Mimi Mendoza.
Mendoza.
Mi si bodyguard wake.
Mimi sijui. I don't know Mendoza in my life.
Ni unakuja na hostility. Vile.
Nimekuja peke yangu juu mimi, eh?
Eh.
Najitambua alafu siku yako hapa.
Eh.
Acha nikuje. Hata kuji, mimi najua nakufuata. Ume notice hata sio mimi huyo. Mimi ndio nilikuwa maybe hiyo si Corolla, maybe mimi nilikuwa hata na nduthi mbele yako.
Hata ungekuwa ushafika.
Bro, bro.
Lakini jua huko buda, usituambie kitu.
Sijakuja kupatana na huyu. Ningekuja kupatana na huyu, ingekuwa another issue.
Sawa, sawa, jitoe basi. Jitoe basi. We jitoe.
Sawa, shika barabara basi.
We shika barabara, tunaongea nini?
Shika barabara.
Si umesema afai kuwa hapa.
Na beef yako,
Jitoe.
Bro, usinishike shike bana.
mwanaume ni ku make things right.
Acha ujinga. Thing right vitu gani? Hakuna kitu na make right. Wewe vitu niliwekea ni right. Vitu niliwekea ni right. Eh?
Kwambia acha.
My life will spoil ni right.
But wewe ndo